Wakristo wote wa kanisa la St. Joseph's Cheptim, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ilas not kitaya. Nataka kusema ya kwamba hii dunia ambayo tunaishi kuna mikutano aina mingi. Jambo la kwanza nataka niwaambie wapendwa wa kanisa hili, kuna mikutano ambayo ukienda hautapata chochote na hautapata kitu kizuri. Lakini kuko na mikutano ambayo ukienda kuna kitu utapata. Leo nataka kusema, sijui wewe unatarajianga kwenda mkutano aina gani? Kuna mikutano aina mingi dunia hii. Nataka niseme, je, wewe unapenda kwenda kwa mkutano aina gani? Kuna mkutano ambao unaweza enda pale na unatoka hakuna kitu, to mwenye urudi, haujapata chochote, na pia hata hakuna kitu kimefanyika. Kuna wengine walienda wakitarajia maisha itabadilika walipoenda Shakahola, lakini wakarudi, hawakurudi huko, kutoka huko walizikwa huko. Kuna wengine wanatarajia mhubiri fulani atawagusa na watabadilika, lakini hata baada ya kwenda hiyo kanisa wanabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, akoikoikeni abadiliki. Nataka kusema ya kwamba mikutano mingi dunia hii hakuna kitu utapata. Leo nataka kuhubiri kuhusu mkutano ambayo ukienda hii mkutano ni lazima kuna kitu itafanyika. Nataka kusema kulikuwa na mama mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12. 5 years huyu mama alitokwa na damu. Yeye alijaribu mikutano na waganga, lakini ndio ugonjwa yake ikaongezeka zaidi. Waganga walichukua pesa yake na wakamwachia shida yake. Ya pili, akajaribu kutafuta mikutano na watu wamsaidie kwa shida zake, ndio si shida zikaongezeka. Lakini siku moja akasema, nataka nikutane na Yesu Kristo. Watu wengine ambaye nimekutana na wao hawajanisaidia, wacha nikutane na huyu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo, na nikikutana na yeye nafikiri kitu kizuri kitafanyika kwa maisha yangu. Nimesumbuka miaka mingi na damu ikitoka, hata hakutaja bwana ya huyu mama. Saa zingine alikuwa amechoka na yeye amemwacha. Kitu kingine hawakutaja kama alikuwa na mtoto, saa zingine hakukuwa na mtoto. Kitu cha tatu ni ya kwamba huyu mama hakukuwa na pesa, lakini akasema mimi nataka kuenda kwa mkutano ambaye maisha yangu itabadilika. Na Biblia inasema akaamua kumwendea Yesu Kristo. Ingawa saa zingine watu wangemwambia wewe utatuletea aibu, na damu ikianza kutoka tutafanyaje? Lakini akasema nyinyi hamjui hali yangu, mimi nataka kukutana na Yesu Kristo, na nikigusa vazi lake damu itaacha kutoka. Nataka kusema kila mtu kuna kitu ambacho tunataka kukutana na mwenye atatusaidia. Wengine ni kwa mawazo, wengine ni kwa fikira, wengine ni shida ya familia, na tunahitaji mtu mwenye atatusaidia. Nataka niseme ya kwamba ni vizuri kujua unaenda kukutana na nani. Huyu mama akasema nitakutana na Yesu. Na alipofika kulikuwa na watu wengi, lakini haikumzuia. Kila mtu anamwendea Yesu kibinafsi. Kila mtu anakujia Yesu vile alivyo, na shida zako na changamoto ambayo unapitia. Na Biblia yangu inaniambia kwamba huyu mama alipogusa vazi la Yesu Kristo, Yesu akasimama na akawa na mkutano na huyu mama, akasema ni nani amenigusa? Wanafunzi wakasema watu wengi hapo wamekugusa, lakini akasema kuna mmoja nimesikia nguvu ikitoka. Akamwambia mama, shida yako ni gani? Akamwambia enenda Imani yako imekuponya. Wakati mwingi watu wanaenda kukutana na wanadamu. Ukikutana na mwanadamu hakuna kitu kitafanyika. Leo nataka tuangalie kuhusu kukutana na Mungu. Nimesema kwanza, hali inaweza kukufanya uende ukutane na Yesu Kristo. Hali ambayo unapitia inaweza kukufanya utafute mkutano. Saa zingine penye umefikishwa, kuna mwimbaji mwenye aliimba wimbo inaitwa Amazing Grace, neema kuu. Huyu alikuwa kwa bahari, na alipokuwa kwa bahari, watu wa Afrika anawapeleka US. Nilikuwa na miaka 15 nikipanga 15 nikiwa form 3 tulipanga kuchoma Friends School Kamusinga. Na suspension letter yangu iliandikwa, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage. Nilikutana na marafiki zangu hawakunibadilisha, wakanifunza kuvuta sigara. Nikakutana na jamii yangu wakanifunza kukunywa pombe. Lakini niliposukumwa siku moja nikakutana na Yesu Kristo. Nilipokutana na Yesu Kristo akanibadilisha. Kia Jehova, yeye akanibadilisha na akanifanya nikakuwa mtumishi wake. Siku moja nikitembea Kitale town, nikakutana na mtu mwingine akaniambia, Chesosi, habari yako? Nzuri. Mimi leo niko na pesa, money is not the problem. Ukitaka tutaenda kukunywa chang'aa ama ya duka ile ya baa. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa kitu kimoja. Nilikutana na mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Na mimi siku hizi ni mchungaji, ingawa sina kola, mimi ni padri. Akaniambia ni kweli wewe ni padri? Nikamwambia ndio. Akaniambia hata kila mtu atakuwa padri kama wewe ni padri. Ni kweli kila mtu anaweza kuwa padri, kwa sababu tukikutana na mtu mmoja kila kitu kitafanyika. Ukikutana na kanisa peke yake hautabadilika. Ukikutana na madhehebu hautabadilika. Ndiposa Waanglikana wanasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Ukitoa mosquito Mount Elgon ulete hapa bado ni nini? Na inasambaza ugonjwa gani? Hata ukitoka ACK uende kanisa ya kupiga ngoma na hujabadilika, utabakia hivyo ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Amen. Na wengine wanarudingi na majeruhi mbalimbali, wameumizwa huko. Leo nataka kuongea kuhusu kukutana, mkutano ambaye hautaepuka. Siku ya leo tumesomewa kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya 6:1 mpaka 8. Mniruhusu niwapeleke kwa shule ya Biblia kwa dakika chache. Kitabu cha Nabii Isaya. Naona mwenye alitengeneza hii pulpit hakujua kuna mapadri wafupi na alidhani wote ni warefu. Lakini alifanya kazi nzuri. Mnaniona, si ndio? Bwana asifiwe. Basi nataka niwaambie ya kwamba kitabu cha Nabii Isaya, Kisir Maotiot Isaya, yeye aliandika, na tuna maneno ambayo ilitokea hapo, tunafikiri ilitokea mwaka wa 791 BC. Isaya aliishi kwa taifa la Israeli, na taifa la Israeli walisema punda anatambua bwana wake, lakini Israeli haitambui bwana wake ambaye ni Mungu. Na Mungu akasukuma mambo ya Isaya mpaka akutane naye. Nataka kusema ya kwamba hata Mungu anataka kutusukuma. Sasa Kenya tuko na changamoto mingi, changamoto ya kiuchumi, wazazi wanaumia, hata kuwa mzee ni ngumu sana. Unajua kuwa mzee kwanza kwa Mkalenjin hautakani kulia, hautakani kucheka. Ukiwa mzee unakaa tu kama kanguru, unaimba tu Bwana Yesu atakuja Mtoto akifukuzwa school fees, hata kama unajua mzee hana school fees, shida zetu zote tunapelekea wazee. Na wazee wanapelekea wapi? Wakiweka kwa kifua ndio wanaona stress, na wazee wanaondoka haraka. Nataka nikwambie, na wamama pia wanapitia changamoto, na hata kuwa kijana wakati hii si rahisi, ni ngumu. Leo nataka kusema kuna pahali na kuna mtu ambaye tunaweza kukutana naye na yeye afanye kitu kizuri. Isaya alihubiri kwa taifa la Israeli kule Yuda, ambaye hawakujua Bwana wao. Watu waliishi kwa dhambi, hata kanisani watu walitenda maovu na wakabagua wengine. Wale walikuwa naye wakadharau wale ambao hawana, na wakati mwingine wakafanya maovu. Siku moja kwa kanisa moja, mzee mmoja alisimama kutoa ushuhuda, na huyo mzee alikuwa amelipuka, akasema, mchungaji, si mimi na si Watila, ni mchungaji mwingine. Mchungaji, umekataa kuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Na hata wakati mwingine Wakristo wanakataa kwenda ushirika kwa sababu hakuna mandazi kwa boma hiyo, lakini si nyinyi. Ninaongea kuhusu wengine, bila mama majamii, watu tofauti. Naongelesha watu tofauti, si nyinyi. Makoto ongelea hii maneno haiwahusu kabisa, na msijali kenye ninasema, lakini nasema watu kudharau wengine na kuchukulia wengine chini. Hapo ndipo penye watu walikuwa wamefika, lakini Mungu akajua ndio kitu kipya kifanyike, lazima tukutane na Mungu. Nataka nikwambie, kabla hujabadilika ni lazima ukutane na Mungu. Hata mimi nilifikiri kuhubiri ni rahisi, lakini saa zingine lazima ukutane na Mungu. Siku moja nilienda kuripoti parish, sitawaambia ni wapi na hamtajua ni wapi. Nilienda kuripoti kwa parish. Uzuri hapa mnakaribisha mchungaji na maji na maziwa na chai akabati mayai. Mimi siku hiyo niliripoti, hata sikutoka, nilikuwa nimevaa, nikatoka kwa gari nikisindikizwa na mke wangu, na nilipofika hapa mbele nikapiga magoti, nikaingia kukaa kwa mzee. Wacha mtu akuje mwenye alikuwa amekaa huko nyuma dirisha, akavuta kiketi pa karibu nianguke, lakini nikasimama. Wacha ageuze kiti, akaniwekelea kwa kichwa pa, na damu ikatoka. Siku hiyo nikasema, kumbe kama nahubiri kwa sababu ya mshahara tatoroka, kwa sababu kichwa damu imetoka. Na nakwambia ikatiririka kwa nguo zote. Lakini habari njema ni ya kwamba siku hiyo pia nilikutana na Bwana. Bwana anakutana nasi kwa hali zote. Wengine wako kwa hali ya raha, Bwana anataka kukutana na wewe. Wakati mfalme Uzia alikufa, mimi nikamwona Bwana. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinatuzuia tusikutane na Bwana, kama mfalme Uzia. Wakati mwingine ni dhambi, wakati mwingine ni tamaa, wakati mwingine ni kiburi, na wakati mwingine kudharau wengine inakufanya kwamba usimuone Bwana, unajiona mwenyewe. Lakini Mungu akasema, ndio Isaya alione, ni lazima niondoe Uzia. Na hata leo naomba Mungu aondoe Uzia ambaye inakufanya ukose kuona Mungu, ukose kuona Mungu. Nilipopigwa nikakumbuka hii wimbo, achobota ya imagenu gominyalil amakugai asubatinginye asubati Yesu Kristo hawa amache kityo kasi amache ajenge biche tongoka ako Anatenda ni kwa kichwa chako, anafungua mawazo yako. Na Isaya, Mungu alipokutana naye akafungua mawazo yake, na Isaya akaona Mungu vile alivyo. Iye Jehova ule mi vile Mungu alivyo, na aliona kwanza Mungu ni mkuu. Wao Jehova, yeye anashinda shida zako, anashinda magonjwa yako, anashinda mambo yote ambayo yanakusumbua. Leo nataka Mungu afungue mawazo yako, uone Mungu vile alivyo. Mungu ni mkubwa. God is great. Hata kama wewe ni mgonjwa, Mungu ni mkubwa kushinda magonjwa yote. Yeye ni mkubwa kushinda shida ambayo inakusumbua. God is bigger than all our problems. Saa zingine Isaya alifikiri Uzia ndio mkubwa, lakini vile alikutana na Mungu akaona Mungu ni mkubwa. Wakati mwingi usipokosa kuona Mungu vile alivyo, hautamwabudu na kumtumikia vile ambavyo anastahili. Naomba Mungu afungue mawazo yako, utambue ya kwamba Mungu ndiye mkubwa. Wanasema kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa amedharauliwa kanisani. Kwa nini alikuwa amedharauliwa? Ni kwa sababu alikuwa anaishi kwa nyumba ya lami. Yaani, na kwa hiyo jamii watu wakilete mahari ni ya maana sana. Na watu wakamwambia, na wewe wasichana wako wakikuwa wakubwa walete mahari watakupata kwa lami. Yeye siku moja alipokuwa akiomba akaona Mungu ni mkuu, na akakumbuka kutolea Mungu fungu la kumi na sadaka, akijua Mungu ni mkubwa atamfungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Nataka kusema watu walimchekelea wakasema, huyu anaabudu Mungu nini? Kila Jumapili anajitolea na hakuna kitu. Yeye akajua nikikutana na Mungu maisha yangu haitabakia vile ilivyo, nitaona Mungu vile ni mkuu. Mtoto wake akaajiriwa. Tena alikuwa ni msichana akapotea miezi 6. Watu wakasema sasa mwenye alikuwa akiomba Mungu amsaidie, hajamsaidia, hata mtoto wake amepotea. Saa zingine ametoroka na mtu na akaacha mama na shida yake, single mama. Lakini nashukuru Mungu, huyo mtoto kumbe penye alikuwa aliamua kusave na hata hakufanya kitu kikubwa, pesa yote akaweka kwa account. Siku ambacho alirudi baada ya miezi 6, mama amefurahi, msichana yangu umerudi nyumbani, nilifikiri hautarudi tena. Akaniambia tutafute mtu mwenye ako na shamba nusu eka, kuna rafiki anataka kununua. Mama akampeleka akanunua shamba na akamwambia, kutokea leo mama, Mungu ni mkubwa. Hata wewe wakiita landlords wengine wa area hii, wale wenye wako na shamba eka 1,100, hata wewe utasimama kwa sababu uko na nusu eka kwa jina yako. God is good. Tena tunaambie Mungu ni mzuri. Tena mimi tunakuomba siku ya leo ukikutana naye afungue mawazo yako, utambue Mungu vile alivyo. Wakati mwingi tunafikiri ya kwamba Mungu ni mdogo na shida yetu ni kubwa, lakini Isaya aliona Mungu ige Jehova mwenyewe na akaona Mungu ni mkubwa kushinda Uzia, kushinda mambo yote na kushinda mambo yote ambayo anapitia. Naomba Mungu afungue mawazo yako leo, utambue Mungu ni mkubwa na Mungu yuko hapa St. Joseph's Cheptil. Hauhitaji kusafiri uende Mombasa ndio ukutane naye. Mimi Jehova popote ako hapa, na yeye akiwa hapa, kwa sababu ni mkubwa, ataniponya, atanifungulia njia na atakutana na mahitaji yako. Bwana asifiwe. Jambo la pili, yeye aliona Mungu ni mtakatifu. Kulikuwa na wimbo alikuwa akiimba kitambo, tilil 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 Jehova taya, tilil tilil Somo ako agenge, Ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Macho yako ikifunguliwa, unaona Mungu kama mtakatifu, tena Mungu kwa utatu. Baba ambaye ni muumbaji, Mwana ambaye ni Mwokozi, Roho Mtakatifu ambaye anatupea maisha mapya. Naomba Mungu akufungue mawazo, utambue Mungu wetu ni kwa utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yeye anakujua na anakujali, kwa sababu Mungu ni Baba, aliumba mbingu na nchi. Yeye ni Mwana, alitoka juu mbinguni akaja duniani akaishi pamoja nami, akaishi pamoja na wanadamu, na yeye akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na akatuma Roho Mtakatifu aje. Jumapili iliyopita ilikuwa Jumapili ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alishuka, na leo tunakumbuka Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akifungua mawazo yako, kitu cha kwanza, kichwa yako inatambua Mungu vile alivyo. Naomba leo utambue Mungu vile alivyo. Haijalishi umekujaje kanisani, ukikutana na Mungu utarudi umebadilishwa, na utarudi amekutana na mahitaji yako. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ukikutana na Bwana kama Isaya, sio tu anagusa akili yetu, kitu cha pili anagusa roho zetu. Isaya akasema ya kwamba mimi vile aliona Mungu na utakatifu na utatu, na akaona ukuu wa Mungu, akasema mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu na ninaishi kwa watu wenye midomo michafu. Nataka kusema ya kwamba kitu cha pili, Mungu anagusa roho yetu, unatambua vile ulivyo. Nataka niwaambie kila mtu ako na kinonda yake, ukweli ama uongo? Na ukitembea kama uko na kinonda, unaweka mguu ya kinonda mbele au nyuma? Unaweka wapi?
Nyuma.
Mbele ama nyuma?
Nyuma.
Nyuma. Kwa nini? Ndio
Tagongwa.
zikanyagwe. Nataka niseme kila mtu ako na kinonda yake. Ukiwa na kinonda unaweka juu, unachunga watu wasikanyage kinonda yako. Wengine kinonda yao ni wivu. Wazee dunia hii wanasumbuliwanga sio na wivu, tamaa. Wanaume shida yao ni tamaa, wamama shida yao ni wivu, lakini si nyinyi, naongelesha watu. Msijali hii maneno, naongelesha watu wengine. Nataka niseme ya kwamba wanaume na wamama, kila mtu ako na kinonda yake. Wengine kinonda ni kujisifu. Wanasema kuna mama mmoja aliangalia mama mmoja mtoto amepata mimba, akasema hakuna familia mama mjinga kama huyo mama. Angalia mtoto wake amepata mimba, kwangu haiwezi fanyika. Na unajua maneno mengine saa zingine ukisema inazungukanga na inakurudia mwenyewe. Mwezi iliyofuatia wasichana wake wawili wakapata mimba. Hebu sema ya kwamba saa zingine kinonda ni kujisifu, saa zingine kinonda ni kusema uongo, lakini kila mtu anajua kinonda yake. Hakuna mtu anaambia mwingine. Ndiposa Waanglikana wanaimbanga peleleza ni yangu we safinia ukama kwako hivi hivi pia mbele nimegusa mambo asili ya machukizo Wacha Mungu apeleleze, apeleleze moyo yetu, na nakwambia kila mtu anajua kinonda yake. Isaya walipogusa hakujificha, akasema mimi niko na mdomo mchafu.
Saa zingine maneno ambayo alikuwa akiongea ni mabaya. Wengine saa zingine anasema kama wangeleta TV ya kila mshiriki, unajua huko kwetu Mount Elgon, mimi natoka Mount Elgon, kama wangeleta TV ya chenye kila mtu anafanyanga kabla ya Jumapili, alafu kabla ya ibada tuseme, ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi. Haya, angalia TV ya maisha huyu mzee, kama anaruka fence wanaweka, kama anasema aje jamani, huyo si mimi, huyo ni ndugu yangu, tunafanana na yeye. Lakini saa zingine si ndugu yake. Kila mtu ako na kidonda yake. Isaya alitambua yake, akasema mimi ni mtu wa mdomo na naishi kati ya watu wenye midomo Wewe kidonda yako ni gani?
Michafu.
Hii ni maneno private and confidential. Wewe mwenyewe ndio unajua. Na Mungu akamsaidia Isaya, akatuma malaika, akateremka na kaa na makaa na akagusisha kwa kinywa chake, akamtakasa. Na hata siku ya leo tunaweza takaswa na damu ya Yesu Kristo, na atuondolee kinonda na atuponye kabisa. Wakati mwingi kinonda usipopeleka kwa usipotibiwa inaweza kunuka na kuoza, na baadaye wakate mguu ama upoteze maisha yako. Mungu atusaidie. Hii kidonda ambaye tunapitia, ambaye tuko nayo kama Isaya, siku ya leo tukikutana na Bwana atupe unyenyekevu, tutambue. Isaya ilibidi anyenyekee, atambue ya kwamba yeye ni mtenda dhambi. Naomba katika jina la Yesu Kristo unyenyekee na kutambua ya kwamba sisi ni watenda dhambi. Kitu cha pili, kubali ya kwamba utakaswe na Bwana. Isaya alipoleta makaa alifungua mdomo na wakaingiza kaa ikatakasa yeye, na ilipomtakasa ikamuosha. Naomba siku ya leo Mungu atusaidie tukubali kuoshwa na kutakaswa, ili tunapomtumikia tumtumikie kwa bidii. Bwana asifiwe. Na tukishatakaswa basi tutaweza kuvuta wengi na kuwalete katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho nataka nimalizie hapa ni ya kwamba wakati mtu anakutana na Bwana, sio tu kichwa peke yake inaguswa. Jambo la pili, sio roho peke yake inaguswa. Jambo la tatu, mikono pia inaguswa. Akasikia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akiongea, na wakasema, ni mtume nani aende Cheptil kuhubiria walevi? Nitume nani? Nitume nani aende aanzishe kanisa? Nitume nani atolee nyumba ya Bwana sadaka na pesa za towers? Nitume nani? Isaya akasema, niko hapa Bwana, nitume. Hakuhitaji kuambiwa, yeye mkono wake uliguswa na akaja kujitolea. Nataka kusema leo bado Mungu anauliza, ni mtume nani? Cheptil, nitume nani? Nitume nani atie watu moyo kwa ushirika? Nitume nani aoneshe watu upendo? Nitume nani aanzishe kwaya ambayo itarekoda hapa Cheptil? Nitume nani? Mitambo iko, viti ya kwaya iko. Nitume nani hapa aweze kuleta mambo? Nitume nani? Nimtume nani? Isaya akasema, niko hapa, nitume Bwana. Leo nataka kuuliza, nitume nani? Bado anauliza, mkono inahitaji kuguswa, kichwa inaweza kuwa imeguswa, roho imeguswa, lakini mkono inakosa kuguswa. Umewahi ona watu wakiimba wimbo wa Anglikana, yote kwa Yesu? Hiyo wimbo wanaimba wakati gani?
Sadaka.
Yote kwako ee Mwokozi sitoi. Na kweli hatoi sasa. Tena watu wanaimba wakiwa wamekunja uso, yote kwako. Wake Ni mhubiri wa si wa starehe kama padri wenu Mwanglikana. Wahubiri wa Anglikana ni wastaarabu, lakini mhubiri wa basi si mstaarabu sana. Basi mhubiri wa basi akasema, leo nimeambiwa na Mungu kuna mtu atatoa noti 1,000 hapa. Walikuwa basi inatoka Eldoret inaenda wapi? Nairobi. Sema hapa kuna mtu atatoa noti 1,000. Nakwambia kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwa kona akacheka, akasema kati ya wahubiri wa kora, huyu ndio mkora namba 1. Nimpatie 1,000 amenifanyia kazi gani? Unajua kutoa ni lazima, lakini sio lazima penye unapeleka matoleo yako. Penye unapeleka matoleo yako we unaamua, lakini kutoa ni lazima. Unaweza kataa kutoa kanisani, utoe kwa mganga, na baada ya watu kukula kuku zako wanatoa deni na kwenda. Lakini uzuri wa huku wanalipanga wote. Sasa nataka kukwambia kutoa ni lazima, lakini penye unapeleka matoleo wewe ndio unaamua. Sasa huyu mhubiri wa huyo mama akacheka, na kulikuwa na kijana mmoja huko nyuma alikuwa Kimanjia. Wale hawaelewi hii lugha, Kimanjia ni mtu wa kunywa pombe. Yeye akasema mbona huyu mama ametukana huyu mhubiri bure? Alikuwa na 77,000, akasema mimi pesa alikuwa ameweka mbali, akaamua kusongesha karibu. Akasema mimi sijui kama nitabarikiwa, lakini mimi nataka kutoa pata potea. Enye wakati mwingine wanasema suluhu. Nikibarikiwa suluhu, nisipobarikiwa suluhu. Kwa sababu hata 1,000 mimi nakunywanga na marafiki zangu, wacha nitoe pata potea. Wanasema alikuwa na noti ya alikuwa na 77,000 akasongesha karibu, akatoa 1,000 ikabakia 76,000. Akasema nikibarikiwa sawa, nisipobarikiwa sawa. Unajua mchungaji wenu ni mtu wa kiroho sana. Pole mniruhusu nisimame. Sema hii walikuwa unfair kwa mapadri wafupi. Unajua padri wenu mkimtolea sadaka aangaliangi ndani, yeye ni mtu wa kiroho. Wanaangalianga tu wanasema vitu vyote. Lakini mhubiri wa basi ni mtu hatari, lazima athibitishe. Kama 1,000 bi anamamini. Hata yeye akapiga pection, akapata 1,000 iko ni iko ndani, na akasema anataka kuombea mwenye alitoa, anataka kumwombea maombi spesheli. Waanglikana hatuna maombi spesheli, ni kitabu cha sala kwa watu wote, Kimobi tuli watu wote. Lakini huyu mhubiri wa basi akaomba maombi spesheli, akaomba Mungu ambariki na muongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na akaambia asante, hata hii pesa mimi nitaenda kukunyia chai, sipeleke kwa kanisa. Akatoka akaenda. Kabla hajaenda, huyu mtu anasema mtu wa biskuti akapita, ule kijana, na akaamua kukula biskuti siku hiyo, akapata hamu ya kawaida, hamu isiyo ya kawaida. Akanunua biskuti akakula, akagawia wengine na hata yeye akakula. Alipotaka kutupa hii karatasi nje, mtu mwenye alikuwa kwa dirisha amelala, akaamua kuweka karatasi chini. Wakasafiri, wakasafiri Nakuru, yani kazi ni sawa kabisa. Kufika hapo Mai Mahiu, watu wakatoa kitu inaitwa Arab Kiprono 47 AK 47 na wakapiga juu tap, sema kila mtu nje. Huyu jamaa akakumbuka karatasi ya biskuti na pesa yake 76,000, akatoa 76,000 akaweka kwa karatasi ya biskuti akatupa chini. Watu wakaenda nje wakapiga. Unajua watu wajali mama mkwe, Wakalenjin wanaita poker, hawajali, piga pension. Huyo mama mwenye alikuwa akichekelea mhubiri alikuwa na 248,000. Siku hiyo hakukuwa na M-Pesa. Wewe unafikiri walimbakishia ngapi? Ninasema kutoa ni lazima, lakini wewe mwenyewe unaamua.
Penye unapeleka matoleo yako. Wakachukua yote. Huyu jamaa, wewe unafikiri akilala chini roho yake ilikuwa wapi? Kwa karatasi. Kwa sababu pahali ambapo hazina yako iko ndio moyo wako ulipo. Yaani wewe unafikiri hawa jamaa wakasema tunajua wengine ni wakora, wakaingia ndani wanaficha, hawakuona chochote, wakarudi wakaenda. Wewe unafikiri huyu jamaa akitoka hapo mahali pa kwanza alienda ni wapi? Na karatasi ya biskuti akatoa pesa yote 76,000 iko hapo ndani, na akasema kumbe kuna baraka kwa kutolea kwa kazi ya Mungu. Ndani nikwambie, kutoa ni kwa moyo. Unaona kitambo wa mama kitambo walikuwa wakiwekanga pesa hapa, siwezi taja, unajua mimi ni Mkalenjin, siwezi taja. Walikuwa wameweka hapa, si unaelewa nasema wao? Siwezi. Na unajua huko ndio penye roho iko, roho ikipiga inapiga na pesa yako. Unajua bila roho kuguswa hauwezi toa. Wanasema mshipa ya roho na mfuko inaenda sambamba. Na leo tumekusanyika hapa kutoa. Kama vile Isaya akasema niko hapa. Na hata leo ukisema, wakitaja maneno ya tawa za rambe, unasema niko hapa. Nitume Bwana na ubariki matoleo yako. Wangapi wako tayari kusema niko hapa Bwana? Jambo la pili, niko hapa kwa kukushuhudia. Jambo la tatu, niko hapa kwa kukutumikia. Wengine hapa wameambiwa kuwa Leirida miaka nenda miaka rudi. Ni kama kuni yenye iko na kuni ambayo iko mbichi, hata iashwe moto haisikii. Wamekwambia nani ni mtume au dumu kama Leirida? Anasema maboto wameleshi. Mungu anataka uguzwe mikono yako. Sema niko hapa, niko tayari kukutumikia. Wangapi wanataka kuingia kwa kama? Ni mtume nani kwa kama? Sema niko hapa. Je, uko hapa tayari kutumwa kwa kanisa la St. Joseph's Cheti? Je, leo utakutana na nani? Je, utakutana na wanadamu washiriki, ama leo utakutana na Bwana? Naomba Mungu akutane na Bwana yako, Bwana wetu. Mungu akusaidie tukutane na Bwana wetu Yesu Kristo. Afungue mawazo yetu tuone yeye ni mkubwa, anaponya. Yeye ni mtakatifu, yeye ni wa utatu. Jehova Bwana akweri aktamirmiriet netilil. Mungu huyu mawazo yetu ifunguke. Hata nikiwa na ugonjwa ama na changamoto nilitoka naye nyumbani, leo niko ninataka kukutana naye na nisirudi vile nilivyo. Jambo la pili, nikutane naye, roho yangu ifunguliwe, kidonda yangu iponywe, ninyenyekee na kukubali ya kwamba mimi ni mtenda dhambi. Hata nikirudi nyumbani kuwe na mabadiliko. Na jambo la tatu, mikono yangu na mifuko yangu pia nikutane naye, niweze kujitolea kwa kazi ya Mungu. Mungu wa amani awabariki. Ikiwa leo tutakubali kukutana na Bwana, kanisa hili halitabakia vile ilivyo na maisha yako haitabakia vile ilivyo. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani anene pamoja nanyi, na kama unahitaji niombe pamoja nawe penye uko, simama, nitakuweka mbele za Bwana. Basi na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, leo tunataka kukutana na wewe. Tunakutana na wewe kama wazee, ikiwa ni Father's Day leo. Tunakutana na wewe pia Baba mwema, kama wamama na kila mmoja wetu kibinafsi, kama vijana, kama viongozi wa kanisa. Baba mwema, kuna mengi ambayo tumeyabeba makubwa, Lakini tunakutana na wewe ambaye ni mkuu, kutana na mahitaji yetu. Tunakutana na wewe ambaye unafungua mioyo yetu, utuondolee kinonda na utusaidie kunyenyekea na kukubali sisi ni watenda dhambi. Tunyenyekee na kukubali kutakaswa na damu yako na kubadilishwa. Kutane nasi pia Baba Mwenyezi, katika mikono yetu na miguu yetu, tutembee tukihubiri na tujitolee siku ya leo kwa moyo wetu wote. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Kwa wale ambao